Rubela tunatarajia kuchanja watoto 152,181. Na haya magonjwa watu wanafikiri hayapo kwa sababu ya hata majina yake yamekaa kizungu kizungu hivi, lakini RMO mganga mkuu wetu wa mkoa ameshasema dalili zake: macho kuwa mekundu, homa kali wakati fulani na vitu vingine vingi. Na watoto wetu ni kweli kabisa kwamba wanaugua vitu vya namna hiyo. Lakini vile vile tumeambiwa hapa kwamba kutakuwa kuna vituo si chini ya 302 vya kutolea huduma za chanjo, na katika vituo hivi pia sisi tumo wana Godima tutapata huduma nzuri katika vituo hivyo vya kutolea huduma. Nafikiri ni muhimu sasa vifaa vyetu tunapozidi kupata watoto kuanza kuwachunguza kwa undani zaidi, mifumo ya upumuaji, ukubwa udogo wa moyo, oksijeni kwenye damu na vitu vingine vingi, kwa sababu mpaka muda huu bado tunaamini afya ya mtoto ni mwili. Kikiwa kibonge kibonge hivi ndio tunasema huyu ndio sawa sawa. Kumbe unaweza kukuta mishipa imejaa mafuta na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo mtoto tukianza kumjua tangu angali mdogo, maana yake atatusaidia sana kumuelewa hata kama ana tatizo. Kwa mfano, mtoto ambaye hasikii tutamjuaje akiwa na miezi 6? Kabla miezi 6. Mtoto ambaye hasikii, kwa sababu ukimuita unaona kana kuangalia tu. Kumbe mko na vipimo hivyo sasa vya kumuelewa mtoto pamoja na ile milango yote afahamu angali mtoto. Tunafahamu kabisa kwamba anasikia, ana matatizo ya masikio, ana matatizo ya macho, ana matatizo ya viungo vingine vya mwili. Kwa hiyo hii nafikiri tuendelee kujiongeza ili watoto wanapokuja kliniki tu extend zaidi baadhi ya vitu vingine, tuendelee kuwapima hawa watoto kwa kuangalia makuzi yao na pengine pia kuchukua hatua wangali bado wadogo.
Na hii chanjo huwa inatumika kama kipimo cha na wenzetu wa WHO na UNICEF. Ndugu mgeni rasmi, zoezi hili linafanyika kwa siku 5 mfululizo, yani kuanzia leo tarehe 17 hadi tarehe 21. Na katika siku hizi za kazi, siku 4 za awali ni siku za kuchanja watoto wote wanaofika vituoni. Na ile siku ya mwisho inatumika kama mop up, yani kuwatafuta watoto ambao hawajapata chanjo, yani waliosalia. Ndugu mgeni rasmi, kampeni ya chanjo ya surua, rubela na polio inafanyika nchini kote kuanzia leo. Na katika kipindi hii tunahamasisha wazazi na walezi kuwapeleka watoto wao katika vituo vya kutolea huduma ili waweze kupata chanjo na waweze kukingwa na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Aidha, tunawakumbusha wananchi kuwa mara baada ya kukamilika au kumalizika kwa kampeni hii, huduma za chanjo zitaendelea kwenye vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali zetu za mikoa. Ndugu mgeni rasmi, surua ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya aina ya Morbillivirus paramyxovirus na vinavyoenea kwa haraka. Ugonjwa wa surua huathiri watu wa rika zote, lakini watoto wenye umri chini ya miaka 5 huathirika zaidi.
Na ambavyo wananchi wa Igodima mmejitokeza kuja kumuunga mkono mkuu wa mkoa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya surua, rubela pamoja na polio ambayo itafanyika mkoani kwetu kwa siku 5 tukiungana na mikoa mingine yote Tanzania. Na niseme tu, Mbeya ni kati ya mikoa ambayo inafanya vizuri sana kwenye chanjo, sio kwamba ni maneno tu, lakini hata kwa upande wa taifa, kwa sababu ndo tunapokea zile takwimu tunaona. Lakini pia tuna mifumo ya kufuatilia magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ikiwemo surua, rubela pamoja na polio. Pia Mbeya inafanya vizuri.